Ninataka kusema hivi, tarehe 9 ndiyo siku yetu ya 40 inaisha. Tulikuwa na siku 40 za kujitayarisha kuomba na kumwamini Mungu kwa ajili ya sadaka ambayo tutaipeleka ikiwa check iko open kutoka hapa kanisani. IDCC Katangini tunakuanga na church account. Hiyo account tunaweka ile sadaka tunachukua, ama saa zingine our online brothers wanatuma sadaka zao. Haya maono ni maono makubwa, tunaenda mbali. Tarehe 9 ndio siku zetu 40 zinaisha. Nilitangaza na nilisema kabla ya uchaguzi, uchaguzi umepita, nimeirudia tena. Kama kanisa ya IDCC Katangini na kama mtumishi wa Mungu ninayejua neno la Mungu kwamba Mungu hufuata neno lake na kuitimiza.
Amen.
Maandiko inasema kwamba tutakopesha mataifa mengi, sio moja, mataifa mengi, na hatutakopa.
Amen. Amen. Amen.
Leo tunaelewa marais wale wote wamepita kutoka Kenyatta, Kibaki, I mean Daniel Toroitich arap Moi, kuna Kibaki na kuna Uhuru Kenyatta. Hakuna serikali mara mingi itakaa, hasa zile nchi zinaitwa third world countries, most of them ni lazima, yani wanalazimika kuenda kukopa pesa ama kukopa zile nchi labda zimeendelea, ndio waendeshe mambo ya taifa yao. Leo siongelelei kuhusu hii ndeni ya 9 trillion. Kwa nini Uhuru aliweka, Kibaki, Moi ama Kenyatta? Hapana. Leo ninasema hivi kwa kuelewa, maana Mungu ametuambia kwamba anataka kujenga taifa letu kwa njia ya kiunabii na kiuzalendo. Ndio kwa kupata ufunuo, maana najua yale mambo Mungu ameniambia kuhusu hili taifa. Kenyans, Mungu ataenda kubariki hili taifa.
Amen.
Take it from me.
Amen.
Hatutaenda kuendelea kuzama kwa madeni.
Amen.
Hata wewe kama binafsi, mtu binafsi, wait. Good days, they are ahead of us as a nation.
Amen.
Hata usipotumikia Mungu, itakuwa ni wewe hautaki na utapeana hesabu siku za mwisho. Otherwise, so long as you are in this nation, in one way or another, you will see the outpouring of the blessings of God coming to Kenya. Why? The glory and the gold, they go together.
Amen.
The revival you are talking about, taking the gospel to the 18 nations of the world, it will mean that you must have money to fuel your aeroplane or to book a flight. You must have money to go and hire, I mean, to go and rent the hotels where you will go and sleep. Praise the Lord.
Amen.
It means that you must have money to buy the instruments, all the facilities, in other words.
Amen.
So the glory and the gold, they go together.
Together. Amen.
And that is what the Bible says in heaven. Wacha vile watu wanaona mambo ya kubarikiwa kama ni issue. Unajua kuna injili imepita ya toa ubarikiwe. Na ndio nakuta injili ninailete. I want to believe the right way. How do I preach to my generation? How do I handle a government that almost ni kana kwamba wengi wao hawamjui Mungu? Watu wengi wa kiserikali wamezoea wakiona mtu wa Mungu ama mtu amesema ameokoka, wale watu wameokoka wanakuanga tamu ni kama church mouse, panya wa wapi?
Kanisa.
Wa kanisani. Padri amebeba sadaka, Chairlady amebeba ile unga imebaki kidogo, panya anabaki akisumbukia wapi?
Pale.
Ushers wameosha kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ile institution imedharauliwa kabisa. Na wale watu viongozi wa makanisa, wacheni waambie, madharau ingine ni sisi tumeruhusu imeingia katika mwili wa Yesu Kristo. Unakuta kila mahali unaingia, unajulikana yule mtu wa manjaa manjaa amefanya nini?
Ameingia.
Ameingia. Na ndio mimi as an apostle of Jesus Christ, I know silver and gold belongs to him. And I want to help my government. I want to help my president ama the sitting government kutatua yale mashida wako nayo, na njia moja ni kuwasaidia kuwapatia pesa ama sadaka itakayowezesha hiyo deni ipungue.
Amen.
I will lend to many nations.
Amen.
Hii roho ya umasikini, nataka kutulia. Hii roho ya umasikini haitavunjwa na kunena maneno matupu. Devil, I bind you. Roho wa umasikini ninakuvunja. Hiyo roho haitavunjwa na yale maneno.
Amen.
Praise the Lord. Ni lazima tuende kidogo.
Amen.
Yesu akasema namna gani? Tuwe hearers and endurers of the
Wow.
The one.
word.
Amen.
And the Bible says that God follows his word to fulfill it.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka muone immediately hiyo check tutakapo hand over kwa Rais Dr. William Samoei Ruto, instruction moja, tumekuja kusimama nawe. Tunajua umechukua serikali ambayo haina pesa, na tumekuja kama watu wa Mungu kwa ufunuo na kwa kuelewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Every Kenya, you should stand. Let one and all arise. Let us build our nation.
Amen.
Hata kama ni maneno unaongea, ongea maneno ya kupatanisha kabila ile ile ingine.
Amen.
Ukiongea na vijana, usiongee kuwachochea, saidia kujenga vijana.
Amen.
Na ndio ninasema na nilisema na narudia, kile kinaitwa mbunge za wananchi siwekwe speed governor.
Amen.
Wanatumia maneno ambayo kiasikisa ni sumu kutoka kwa nyoka nyeusi.
Amen.
And that poison must be diluted. Lazima idhibitiwe.
Amen.
Sio ni vile mwananchi wa kawaida ataamka na aanze kutukana kiongozi ovyo ovyo.
Amen.
It is your right to express your feelings, but it is not a must. It is not your right to abuse our leaders.
Amen.
We say no.
Amen.